Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mfuatiliaji na mdau wa Khairiyya TV, kwa mara nyingine tena Hassan Makanya, mtangazaji wako pendwa kabisa wa Khairiyya TV, niko Hale wilayani Korogwe mkoani Tanga, katika kijiji ama kitongoji cha Mwakinyumbwe, ambapo hapa tumekuja katika Madrasatun Najah Markaz Hale inayosimamiwa na mlezi wake Sheikh Yasin Maamun ambaye ndiye mudhir wa taasisi hii. Lakini lengo ni nini? Lengo tulikuja kwa ajili ya kuweza kurusha live au mubashara kabisa maulidi yetu ambayo kwamba inaendelea katika viwanja hivi ambayo kwamba yameanza mnamo tarehe 30 siku ya Ijumaa usiku ilikuwa ni samaa, na mpaka kufikia siku ya leo Jumamosi ni siku ya tarehe 1 ambayo saa 10 ni zafa, usiku ni maulidi na vote viko mubashara Khairiyya Online TV, kisima cha maarifa na burudani. Leo niko na shekhe wangu hapa, nafikiri atatajia majina yake na nafasi yake, alafu moja kwa moja tutaenda kwa maswali yanayomhusu ili kuweza kutupa yale ambayo kwamba tunahitaji kuyajua zaidi. Sheikh, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama nilivyojitambulisha ni Hassan Makanya wa Khairiyya TV. Nafikiri watambulishe jina lako kamili na nafasi yako katika madarasa hii.
Basi inshallah, mimi naitwa Ustadh Yasin ibn Maamun ibn Abdi Kibiriti. Mimi katika madrasa hii, Madrasatu An-Najah au Markaz An-Najah, mimi ni mudiri wa chuo hiki, chuo ambacho muasisi wake ni Sheikh Juma bin Musa, ambaye Sheikh Juma bin Musa yeye alitakharaji kule Mawal Islam. Lakini mimi nikirudi nyuma kidogo ni kwamba nilisomeshwa na mwanafunzi wa Sheikh Juma bin Musa anaitwa Ustadhi Juma ibn Ramadhan. Mwenyezi Mungu amrahamu, amefariki. Yeye ndiko ambako nimesomea kwake, na misingi yote kwa kweli nimepatia kwake. Qur'ani amenisomesha vizuri na baadhi ya vitabu amenisomesha. Sasa baada ya hapo nikaenda katika madarasa kule Bunju, Dar es Salaam, inaitwa Salafia, sema sasa hivi imebadilishwa jina, inaitwa Mahadi Nuri Sunna au Mahadi Sunna, kitu kama hicho, lakini ilikuwa inaitwa Salafia kwa sababu ustadhi wetu Ustadhi Jumaa, Mwenyezi Mungu amrahamu, yeye ilikuwa aangalia mtu sehemu ambayo atakuwa na uwezo nayo, kwamba labda mfano ndugu yako yuko Dar es Salaam au ndugu yako yuko Tanga, basi akupeleka kule ambako ndugu yako yuko, kwa sababu utapata huduma karibu, kwa sababu uko karibu na ndugu zako. Tumesoma wengi katika madrasa Ustadh Jumaa Ibn Ramadhan. Kuna wenzangu walipelekwa Zaharau, kuna wenzangu walipelekwa Shamsia, kuna wenzangu walipelekwa Mawal Islam. Kwa hiyo na mimi baada ya kutoka kule nikapelekwa moja kwa moja kule, kwa sababu ndio kulikokuwa na wepesi. Lakini kabla ya hapo Sheikh Juma ibn Musa huyo ambaye amemsomesha Ustadh Juma bin Ramadhan alikuwa akitembelea matawi mara kwa mara, kwa sababu naye ana matawi yazunguka huku. Sasa kuna kipindi fulani alikuja, tukawa sisi pale bado ni wadogo wadogo twasoma, lakini akasema kwamba bwana, huyo kijana huyo akimaliza kusoma kama ni la saba basi uniletee. Kwa hiyo ishara aliitoa yeye mwenyewe. Lakini sasa kwa kipindi kile, kwa sababu Sheikh Juma alivyokuja kutoka Mawal Islam, ameenda Madara nadhani akasomesha pale, alivyotoka akaenda Sunga Kibaoni. Kwa hiyo sasa pale alikuwa hana istikrari nzuri ya kuweza kwamba Sheikh amesema kwamba huyu uniletee, sasa kumpeleka kwa Sheikh yule. Kwa hiyo akaniambia kwamba pitia kwanza huku, Sheikh akipata utulivu basi utaenda kwa Sheikh. Kwa hiyo nikakaa Salafia pale takriban miaka 7 alisoma pale, lakini kwa sababu malengo yetu ilikuwa ni Sheikh naye apate utulivu, kwa hiyo baada ya hapo nilirudi kwa Sheikh, niliaga kule na nikaruhusiwa, nikarudi kwa Sheikh Juma ibn Musa, nikakaa kwa muda kiasi, lakini haukuisha mwaka. Kuna masomo muhimu alinisomesha, masomo ya nahau, sarfa, balagha, ilmu al-mantiq, ilmu al-usul.
na baadhi ya masomo mengine. Sasa baada ya kunisomesha yeye pale akaniambia, bwana usiishie hapa, inabidi uende mbali zaidi. Kwa hiyo bwana nenda Lamu. Kwa hiyo nilivyoenda Lamu pale nikasoma katika chuo cha Safa ambacho mudiri wake ama sayyidi wake ni Sayyid Aidarus Ibn Sayyid Alwi mzee mwenye. Nikasoma nikachukua shahada ya thanawi. Baada ya thanawi, kwa sababu mimi nilivyoenda ilikuwa saa zote nashauriana na mwalimu wangu Sheikh Juma, kwa sababu tumeambiwa miongoni mwa kufanikiwa ni irshadul ustadh, kupata mwongozo wa mwalimu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Kweli.
Kwa hiyo mwongozo kuanzia Ustadh Juma alitoa mwongozo kwamba utapita hapa, utapita hapa, lakini na Sheikh Juma naye akaniambia utapita hapa, utapita hapa. Kwa hiyo ilikuwa siwaachi. Sasa baada ya kumaliza thanawi nikamwambia Sheikh, nimemaliza thanawi, lakini kwa pale Safa kuna daraja nyingi, kuna mutawasita na kuna thanawi, halafu kuna diploma. Kwa hiyo akaniambia bwana soma mpaka diploma, maliza kabisa. Kwa kweli alhamdulillah nilimaliza diploma. Nilivyokuja hapa shekhe akaniambia bwana sasa hapa inabidi usomeshe hapa vijana, kwa sababu mimi nina harakati za kwenda huku na huku, kwa sababu kila mtu akiwa mwana wa zuoni anahitajika sehemu nyingi. Kwa hiyo sasa akawa ahitajika huku, ahitajika huku, mimi sasa ikabidi niwe nasomesha. Na nakumbuka tangia nije Lamu ilikuwa sehemu ya kwanza kuzungumza ilikuwa ni kwa Gunda, kwa shekhe wetu anaitwa Shekhe Burhan. Sasa nikamwambia shekhe, si uzungumze wewe mwenyewe, kwa sababu mimi kuzungumza mbele yako ni mwanafunzi, kuzungumza kwa shekhe inakuwa ni mtihani.
Sahihi. Mtihani.
Akaniambia hapana, zungumza, kwa sababu wewe umesoma, umeenda Lamu, nimekusomesha, umeenda Lamu umesoma, lakini huenda mimi nitakufa, hawa watu hawatokujua.
Kweli.
Kwa hiyo simama angalau uzungumze mazali kipindi nipo, ili nikiondoka tayari wanakufahamu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikabidi sasa nitumie amri ile kuweza kuzungumza, nikazungumza pale alhamdulillah kwa kile ambacho nimekizungumza.
Sawa sawa.
Akawa sasa anizungusha huku, angalia huku, angalia wanafunzi hapa, fanya hivi, fanya hivi. Lakini lengo na madhumuni ni kwamba yeye alinikabidhi hapa kwamba nisomeshe, kwa sababu yeye alikuwa na mambo mengi, na mpaka anakaribia kufa ilikuwa yuko karibu na mimi sana katika kuniambia hebu fanya hivi, fanya.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mpaka darasa la wazee pale Hale katika msikiti wetu mkuu unaongozwa na Sheikh Umar, kulikuwa na darasa alikuwa akilisomesha yeye la nahau, akalinikabidhi kwamba na darasa hili pia nakukabidhi kabla hajafa
Sawa. Ndio. Kabla hajafa. Kama alivyofanya Mtume kwa Abubakari kumwambia.
sallallahu alaihi wasallam.
Sawa. Ndio.
Kwa hiyo kabla hajafa akaniambia shika hili darasa, ikawa nasomesha pale nahau ile. Akawa awazungukia wale wazee kuwauliza, jamani, mnaelewa anatosha au nirudi mimi mwenyewe?
Ndio. Sawa sawa.
Wale wazee wakasema, bwana sisi hatutaki shekhe, wewe endelea na harakati, wewe una harakati nyingi, huyu bwana tunamuelewa vizuri, kwa hiyo tunataka tubaki na huyu huyu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ikawa nawaendesha mpaka sasa hivi nawaendesha, tunaenda vizuri. Kwa hiyo baada ya kuwa shekhe sasa amefariki, kwa sababu shekhe amesomea Mawal Islam, kwa hiyo ikabidi tuwarejee wazee.
Sawa sawa. Kweli.
Tukaenda pale watu wanne, lakini tukaenda na mzee wetu Hamza, ambaye mzee Hamza huyu ni mdogo wake Shekhe Juma. Yani baada ya Shekhe Juma anakuja mzee Hamza.
Ndio. Sawa.
Sasa tulipofika pale tukazungumza, akazungumza, mudiri alikuwepo, rais alikuwepo, ndio wao wakasema kama Shekhe Juma alivyoacha inabidi iwe hivyo hivyo.
Itaendelea hivyo.
Shekhe Juma amemsomesha huyu, amempeleka kule kwa malengo kwamba akija asimamie hapa.
Sawa sawa.
Ikawa sasa na wenzangu, kuna Ustazi Abdallah ndio ambaye tuko naye hapa tunaendesha, na baadhi ya maustadhi wengine, lakini kwa kweli kazi yetu ni hiyo, tunasomesha dini katika eneo hili inshallah.
Naam, alhamdulillah, naona Sheikh Yasin ametupa historia vizuri kabisa. Ustaz Yasin, kwa faida ya watazamaji, asili yako kwamba mimi nimetokea sehemu fulani, nimezaliwa sehemu fulani na kabila langu ni mtu fulani, na ukutanaji wako wewe na Sheikh Juma ulikuwa katika mazingira gani?
Mimi Kwa kabila langu ni Mpare, mamangu ni Msambaa, na nimezaliwa katika kijiji kinachoitwa kijiji cha Tema.
Mpare. Mako ni Msambaa. Tema.
Tema, kitongoji cha Kwengiti. Mimi ndio nimezaliwa hapo. Pale ninapokaa wanapoita Kwemabua, ila sijajua undani zaidi wa, lakini wengine wanasema kwamba kwa sababu kulikuwa kunavunwa mahindi sana, kwa hiyo wakaita Kwemabua.
Kwa mabua. Wa hiyo asili.
Kwa hiyo mimi nimekulia katika, nimezaliwa hapo na nimekulia hapo, nimesoma mpaka mambo ya shule nimesomea pale pale.
Sawa sawa. Na kwa wewe ni wale Wapare wale wenzetu wa Jahako Ndejedi.
Jahako, Rejedi,
Wameithi. Tumshukuru Mungu.
ni hivyo hivyo. Mimi ni Mpare. Hayo yote uliyozungumza nimekuelewa.
Sawa sawa. Maneno sawa. Haya, na elimu ya shule ulifikia kiwango gani?
Mimi niliishia tu la saba.
Darasa la saba.
Nilipomaliza saba, kwa sababu mimi tangia tuseme nikiwa shule nilikuwa na Ustadhi Juma, yule ambaye ni mwanafunzi wa Sheikh Juma, huyu mwenye muasisi wa chuo hiki.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi hii elimu nilipenda tangia kipindi, hata yafikia shule mara nyingi huwa nikienda na vitabu vyangu vya dini, msahafu wangu na vile vitabu.
Kweli, madini sawa sawa.
Kwa hiyo kila tukitoka darasani tukipata mapumziko, basi huwa napitia vitabu. Sasa kutokana na ule utamu wa elimu nimeupata, sasa nikaona hata hii shule hebu sio kwanza niipumzishe, hii mambo ya secular niipumzishe, niangalie kwanza hili.
Kweli. Sawa sawa. Nifanye hivi.
Ndio historia yangu.
Lakini niwaambie tu watazamaji kwamba pamoja na kwamba Sheikh Yasin aliacha vitabu vya shule akaona asome dini, ana wake wawili, ana maisha yake, ana mashamba yake, anamiliki taasisi, ana matawi. Hiyo ni faida ya dini kwa mtazamo wangu. Sheikh Yasin, una matawi mangapi ambayo kwamba yanatokea katika hii markazi yako?
Hii markazi mpaka sasa ina matawi 8.
Matawi 8.
Ina matawi 8. Lushoto kule kuna matawi yetu, lakini pia ukienda kule Moshi kuna walimu wetu karibiani 4 kule.
Sawa.
Alafu hata hapa juzi juzi ilienda Njombe, tulipeleka mwalimu kule anaitwa Ustadhi Shaban.
Sawa.
Njombe sehemu moja inaitwa wilaya ya Ludewa katika kata ya Mlangali, nilimpeleka juzi.
Ludewa. Sawa sawa.
Kwa hiyo matawi yetu yako hayo, lakini pia twaandaa watu, kuna ambao tayari ukihitaji mwalimu sasa hivi wampata. Kwa hiyo tutasubiri tu oda, ukisema bwana anahitaji mwalimu, basi walimu wapo inshallah.
Kweli. Ndio. Basi tuna mengi sana ya kujua kwa lakini naona director wangu kule ananiambia muda wetu unaenda mwisho. Unawaambiaje watazamaji wetu wa Khairiyya TV kuhusiana na juhudi zako za kufanya hii kazi ya dini katika markazi yako hii?
Mimi niseme tu kwamba jambo hili la dini inatakiwa tulitilie hima sana na kuondoa fikra za makosa kwamba mtu eti akisoma secular ndio eti anafaulu, kwa sababu kama ulivyoeleza mwanzo kwamba tunaishi, riziki inapatikana, lakini kwa uwezo wa Mungu.
Kweli. Kweli. Sawa sawa. Sahihi. Ndio. Sawa. Kweli.
Hatukusoma secular wala hatukusoma chochote katika mambo ya secular. Tumesoma tu mpaka la saba, lakini tumeangalia dini yetu na tukamuitakidi Allah kwamba yeye huwa razzaqu dhul quwwatil matin.
Kweli. Yeah. Sawa sawa.
Basi tukawa na imani hiyo na tunaendesha, tushukuru alhamdulillah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo niwaambie kwamba katika dini tusijiache nyuma, tuhakikishe kwamba dini tusome na secular pia tusome, kwa sababu Mtume aliambiwa iqra, soma, lakini kinachosomwa hakutajiwa kwamba asome nini, kwamba maana soma chochote lakini bismi rabbikal ladhi.
Tusome. Sawa sawa. Kweli. Kweli. Khalaqa.
Kwa hiyo ukisoma secular soma kwa ajili ya Allah, na ukisoma dini soma kwa ajili ya Allah.
Kweli.
Lakini sasa hii dini hii ndio usome zaidi, kwa sababu hii dini hii ndio ambayo ina hayo ya secular.
Sawa sawa.
Sema watu ni kutofahamu tuko ndani.
Jumla ya wanafunzi ambao nao boarding hapa ni wangapi?
Hapa boarding tuna wanafunzi 80.
80. Kuna wanafunzi ambao wametoka nje na Hale ambao wapo kwenye markazi yetu.
Niseme kwa hapa chuoni kijana ambaye ni wa Hale ambaye tuitakidi kwamba tuko naye, yani kama kijana wa boarding ni kijana mmoja, lakini vijana wote hawa wanatoka sehemu mbalimbali, wanatoka Arusha, wengine wanatoka Moshi, wengine wanatoka huku Lushoto, wengine Handeni, sehemu mbalimbali.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa hapa karibu vijana hakuna, ila hawa karibu huwa wanasoma ile baada ya asri, hizi madrasa za kawaida. Kwa hiyo tuliyempata ambaye ni wa Hale ni huyo mmoja inshallah.
Kama mwalimu ana changamoto zake binafsi, zako ni zipi?
Changamoto shekhe ni nyingi. Changamoto hususan katika jambo hili. Jambo hili inabidi ujitolee tu kwa ajili ya Allah. Iko mitihani mingi. Lakini changamoto kubwa ni kwamba wanafunzi wetu hawa ambao tuko nao, hatuna mdhamini hapa sisi, kwamba labda kuna mtu atusaidia.
Kweli.
Hatuna mdhamini maalum kwamba watoto kila siku wanakula, wala mtoto akiumwa nani atamsaidia.
Atamsaidia.
Yaani hiyo ni changamoto kubwa sana. Yaani afikia hatua wasomesha, lakini wafikiria huku wasomesha nahau, huku wasomesha sarfa, lakini huku wafikiria. Kwa hiyo afikia hatua mpaka sasa hakuna jinsi, inabidi tu turudi kwa Mungu.
Kweli.
Lakini sasa kwa sababu umelieleza hilo, mimi niseme inshallah katika dunia hii wako watu wa kheri wengi sana wako.
Kweli.
Kwa hiyo tuwaombe inshallah, chuo chetu kiko hapa Hale. Kwa hiyo watusaidie, watusaidie vijana hawa katika kusoma.
Sawa.
Wakifanya hivyo hawafanyi kwa sababu ya kwamba vipi, ila wanafanya kwa ajili ya Allah. Na Mwenyezi Mungu amesema ukitoa basi Mungu atakuzidishia zaidi. Na sisi pepo yetu huwa tunaijenga hapa duniani, ndio twende huko tukaingie. Kwa hiyo niwaombe wadhamini, wafadhili sehemu mbalimbali kwamba waje watusaidie chuo chetu. Kuna mayatima hapa hawana baba hawana mama.
Kweli.
Mtu anaweza kuleta kijana hapa akamweka, bwana nimekuletea kijana, afu aondoka.
Sawa sawa.
Mimi hapa sina utajiri wowote, lakini sasa kijana yule sintomwangalia aumwa nimwache, sintomwangalia anaumwa na njaa nimwache.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo lazima nitamhangaikia. Kwa hiyo kama ndugu zetu watatusaidia hili la vijana kuwasimamia kwamba bwana mimi nitasaidia watakula, mimi nitasaidia watafanya kitu fulani, basi lingetuwezesha sana.
Sheikh Yasini, tunamaliza. Director wangu ananiambia muda umeisha. Una lolote la kusema kabla tujamaliza? Hasa KHAIRIYYA TV imekuja Hale kwa mara ya kwanza kwenye madrasa yetu Madrasa Naja. Katika hayo utakayoyatoa katika shukrani zako, hebu gusa kuhusiana na ujio wa KHAIRIYYA TV kwa mara ya kwanza katika madrasa yetu hii ya Markaz Hale.
Kwanza mimi ni furahi sana kwa KHAIRIYYA Online TV.
Sawa.
Kwanza niwaombee Mungu sana.
Allahumma amin inshallah.
Mimi sijaingia sana katika kuwafahamu, naona lakini sijaingia sana katika kuwafahamu, ila kwa picha mliokuja nayo Hale,
Sawa sawa.
kwa ukweli akhlaki zenu ziko vizuri sana.
Asante sana.
Lakini mimi najua kwamba si nyinyi, ila ni kwa ajili ya hao maustadhi hao ndio waliotengeneza.
Sahihi kabisa. Kweli kabisa.
Kwa hiyo kwa akhlaki zenu najua mtaenda mbali zaidi.
Ndio. Kweli.
Kwa hiyo tunasema Mungu awajalie, na Mungu inshallah ataleta watu ambao watawaunga mkono, na inshallah Mungu atatubariki na atatupa kila la kheri inshallah.
Allahumma amin. Inshallah, inshallah, inshallah. Na lingine la kumaliza?
La kumaliza ni kama yale tuliyoeleza kwa ujumla, hususan ile changamoto ya kusaidiwa, walimu tusaidiwe na wanafunzi wasaidiwe.
Kweli.
Yakifanyika hayo, kwa kweli dini itaenda mbele sana na sisi tutapata utulivu inshallah.
Ni mimi Hassan Makanya, mtangazaji wa KHAIRIYYA TV. Nilikuwa Markaz Hale hapa ambapo kwamba kuna Madrasa Tunaja, na hapa nilikuwa na Sheikh Yasin Maamun ambaye kwamba huyu ni mudhiri wa markazi hii na ndio Sheikh mlezi wa hii taasisi. Kiukweli nimefurahi sana, mapokezi mazuri ambapo kwamba sijawahi kuyapata sehemu nyingine, na niseme tu kwamba matukio yote yaliyokuwa yamefanyika Hale yataendelea kukujia hapo hapo KHAIRIYYA Online TV. Kikubwa subscribe kwenye alama nyekundu, ukipata habari zetu usisahau kulike na kucomment ili twende sambamba katika hilo. Asante, ni mimi Hassan Makanya.